Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ya Whozu, mambo vipi?
Chwari.
Tuko hapa umekuja kumsupport Mac Juice kwa hii shughuli ambayo inaendelea siku ya leo, na Mac Juice amededicate kwa ajili ya kina mama. Wewe kama msanii, hii inakupa motivation gani? Inakufundisha nini?
Inanifundisha katika maisha kile unachokipata Mwenyezi Mungu akikujalia kupata, au kila siku ukiwa unapata pia ujaribu kuwakumbuka watu ambao kwenye maisha haya ambao tunaishi kwa pamoja, wao pia wanapata changamoto. Mark ni kwangu ni kama kakaangu, ni rafiki yangu. Kwa ninapomsupport pia na yeye anatuinspire sisi ambao bado tupo kwenye kutafuta na bado tunaendelea kutafuta na kutengeneza maisha, ili pia na sisi baadaye au mwakani, huwezi jua, labda tuweze kufanya pia alichokifanya yeye. Yeye amekumbuka wakina mama. Whozu anaweza akakumbuka watoto walemavu. Anaweza kaja msanii mwingine akakumbuka labda wamama ambao wako barabarani maybe sometimes ambao hawana makazi. Kwa hiyo inategemea, lakini ni jambo zuri sana ambapo Mungu anapokujalia na wewe ukiwa na moyo wa kutoa kwa watu kuwasaidia, always huwa anakuzidishia mara nyingi zaidi na zaidi, kama unarudisha fadhila kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio maana tupo hapa tuna support.
Whozu ni jina kubwa sana. Ukizungumzia Whozu wanakufahamu vijana, watoto, kwa sababu aina ya muziki wako ambao unafanya ni muziki ambao watoto unawagusa, vijana unawagusa na watu wazima unawagusa. Haujawahi kufikiria jina la Whozu liwe kama brand, maybe tukakuta kwenye simu kama hivi tunakuta jina limeandikwa Whozu, yani ukaja na brand yako biashara kama ambavyo Diamond anakuja Diamond Kalanga, ukaja labda na brand yako mwenyewe?
Kila kitu ni mipango. Mimi mwenyewe kufika mpaka hapa, watu kunipenda na kunisupport pia ilikuwa ni mipango, na pia mipango ya Mwenyezi Mungu, na nimeweza kufika hapa pia namshukuru Mwenyezi Mungu pia. Kwa hiyo unapoongelea swala la brand, mimi mwenyewe hapa kusimama hivi pia ni brand pia. So unachokiongea wewe ni swala la kuishi, kumuona Whozu anafanya biashara na anakuwa na biashara, si ndio? Bila kusahau nipo kwenye lebo ya Too Much Money. Na Too Much Money, so Too Much Money wengi kule ni wafanya biashara. So anytime, muda wowote maybe unaweza kuchanganya Whozu naye pia ni mfanya biashara pia na ni mwanamuziki. So tuombe tu Mungu mambo yanyoke na tuombe uzima.
Too much money inamaanisha una pesa nyingi sana sasa hizi. Watu wanasema mtu akitaka kutoka na mdada mzuri lazima awe na pesa mingi. Nadhani too much money ndio inakusababishia uwe na tunda sasa.
Watoto kweli wanapenda hela. Na naonyesha maelezo. Watoto kweli wanapenda, uwezo ukatoka na msichana mzuri afu kawa una hela. Kwa hiyo kwenye point ya kusema ni too much money, kweli ni too much money.
Oh yeah.
Lakini sio kwamba too much money ndio. Sababu mimi nilikuwa kabla kuingia too much money tayari nilikuwa nipo na Tunda. Na unakumbuka Tunda alipost mwenyewe kwa mapenzi yake na kusema kwamba ameachana na pesa, ameamua kufuata mapenzi ya kweli. So mimi nimejaribu kumuonyesha love, care, na mimi mwenyewe amenipenda, so nashukuru kwa hilo. Too much money iko kama too much money, namsimamia Whozu. Play iko hivyo.
Kabla ya tunda ulikuwa unamwaminia sana Mimi Mars. Mapenzi yamekwisha sasa.
Sikumwaminia, niliruka naye tu, yani kwamba ni mtandaoni niliamua tu kusema, lakini sio kwamba ilikuwa ni kweli, hapana. Leo ndo nasemaga tu kwenye mtandao kwamba haikuwa kweli.
Haikuwa kweli.
Yeah.
Ilikuwa ni kiki.
Ile ilikuwa kiki.
Nashukuru bwana.
Kiki. Ila sasa hivi sio kiki.
Oh yeah?
Yeah. Sasa hivi tumenyoosha, ni kweli.
Baridi.
Haya, poa.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.